Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ba'du. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na amani Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ahibba fillah, tunaendelea na kitabu chetu Mustalahul Hadithi cha Sheikh Muhammad Saleh Al-Uthaymin rahimallahu ta'ala. Tulishia nukta aljamu baina wasfi siha wal hasan, ni kukusanya kati ya sifa hadithi ya sahihu na hasan fi hadithi wahid, katika hadithi moja. Qala musannif rahimallahu ta'ala, sabaqa, pametangulia, anna alhaditha sahihu, basi hakika hadithi sahihi, qasimu ni fungu, lihadithi alhasan, katika lilhadithi hasan, naingia katika hadithi hasan. Huma, hizo hali mbili baina ya hasanu na sahihu, mutakhayirani, ni zenye kuachana hizo mbili. Walakinahu, na lakini, yamuru bina, panapita kwetu sisi, ahyana, muda mwingine, ahyana alhadith, muda mwingine hadithi, yusafu, husifika, biannahu sahihu hasan, ambayo imebeba sifa ya sahihu hasan. Fakaifa nuwafiqu, vipi kuwafikiana, baina hadhaini wasifaini, kati ya hizi sifa mbili, maa taghayuri bainahuma, pamoja na kuachana kati ya hizo hali mbili, baina sahihu wal hasan. Naqulu, tunasema, in kana lilhadith, basi pindi ikiwa hadithi tariqani, ina njia mbili, famaana au ma'an, kwa pamoja, dhalika, pamoja na hilo takuwa falmaana, basi maana dhalika hiyo, anna ahda tariqaini, hakika moja katika njia mbili, sahihu, ni sahihi, wathani, na katika njia ya pili, hasan, inaingia katika njia ya hasan. Fa jumia, basi pakakusanyika, pakakusanya, fiha, ndani yake, baina wasifaini, kati ya sifa mbili, bi'tibari tariqaini, kwa kuzingatia njia mbili. Wa in kana lilhadithi tariq wahid, na ikiwa kwenye hadithi na njia moja, famaanahu, basi maana yake taraddud, inakuwa yenye kuzingazinga, yani yenye kujirejearejea. Hal balagha alhadith, je, imefikia katika hadithi martabatu sahih, katika daraja la sahihu, am annahu, ama hiyo hadith fi martabati hasan, imekuwa na daraja la hasan. Ndio swali itakuwepo hapa katika kutazama, je, hiyo hadithi imefika katika daraja gani? Nukta nyingine, almunqati'u sanadi, ambayo yenye sifa munqati'u sanadi, kinyume chake muttasil sanadi. Tukitazama katika munqati'u sanadi tunaona taarifuhu, utambulisho wa munqati'u sanadi, aqsamuhu, pamoja na mafungu yake, wa hukmihi, pamoja na hukumu yake. Munqati'u sanadi, hadithi ambayo yenye sifa munqati'u sanadi, huwa alladhi, nani ile ambayo lam yattasil sanaduhu, haikuungana sanadi yake. Waqad sabaqa, na hakika pametangulia, anna min shuruti alhadith, hakika miongoni katika sharti za hadithi as-sahihi, ambazo hadithi sahihi, wal hasan, pamoja na hadithi hasan, an yakuna bisanadi muttasil, iwe ni yenye sanadi iliyoungana. Wayanqasimu ila arba'ati aqsam, na pia ugawika mafungu manne. Fungu la kwanza mursalu, fungu la pili muallaqu, fungu la tatu mu'dhalu, fungu la nne munqati'. Falmursalu, basi fungu la mursalu, ma ile ambaye rafaahu ila nabii sallallahu alaihi wasallam, Imerufaishwa au ameirufaisha mpokeaji kwa nani? Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, bimaana ameiegemeza hadithi hiyo kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Asahabiyu, nani? Sahaba. Lam yasma minhu, hakusikia kutoka kwake Mtume, au tabia au tabi'iyu au huyo tabi'iyu ambaye ni tabia, kwamba yeye ananasibisha hadithi kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mfano, an yaqula tabi'i, kama vile kusema tabi'i, wa huwa lam yudlak Nabii sallallahu alaihi wasallam, muda ambapo yeye hakumdiriki Mtume sallam, kama kusema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kama vile anasema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, muda ambapo yeye hakumdiriki Mtume. Nukta ya pili, walmuallaqu, hadithi ambayo ni muallaqu, mani ile ambayo hudhifa, imeondoshwa awalu isnadihi, mwanzo wa sanadi yake. Ni kama vile Muhammad amepokea kwa Ibrahim, Ibrahim kapokea kwa nani? Kwa Ismail, Ismail kapokea kwa nani? Ishaq. Sasa anayeieleza hadithi anakata mwanzo wa sanad, anamtoa Muhammad, anamtoa Ibrahim, anamtoa Ishaqa, ima akamtaja wa mwisho, ndio inaitwa nini? Hudhifa awalu isnadihi, kwamba kaondosha ile sanadi ya mwanzo. Waqad yuradu bihi, na hakika ukusudiwa kwenye hilo, mahudhifa jamiu isnadihi, ni kule kuondosha sanadi yake yote, ka kauli al-Bukhari, kama vile katika kauli ya Imam Bukhari, wa kana nabii sallallahu alaihi wasallam, na alikuwa mtume wa Allah, yadhkurullaha, alikuwa akimtaja Mwenyezi Mungu, fi kulli ahyanihi, katika nyakati zake zote. Fa amma, basi ama ma yunqaluhu, kile kilichonukuliwa kutoka kwake almusannifuna, wale watunzi wa vitabu, kasahib al-Umdatu, kama huyu sahib ambaye ametunga al-Umda mathalan, kwa mfano, mansuban, amenasibisha ila aslihi, katika asili yake, biduni isnadi, pasipo na kuweka nini isnadi yake. Fala yuhkam, wala hapahukumiwi alayhi, juu yake, bitaaliki, kwa kule kuitundika, hata yandhuru, mpaka ionekane fil asli, katika asili, mansubu ile kile kilichonasibishwa juu yake. Lianna naqluhu, kwa sababu kunukuu kwake, ghairu musnadi lahu, si yenye kuegemezwa kwenye sanadi kwake yeye. Wa imma huwa faru, imma inaweza kawa ni faru, bi maana kwamba ni tawi, wa faru, na pamoja tawi, lahu, kwake yeye, hukmu al-asli, inaingia katika hukumu ya nini? Ya asli. Walmu'dhalu, mani ile ambaye hudhifa min athnai sanadihi, kwamba imeondoshwa katikati ya sanadi yake, rawin wahid, mpokeaji mmoja, au rawiyani, au ameondosha marawi wawili, fa aktharu, zaidi ya wawili, la ala tawati, wala sio katika tawati, yani ile hali ya kufatana, anaweza katolewa kwanza kaenda katolewa tatu, sawa, katika sio katika njia ile ya tawatir. Wakad yuradu bihi, na hakika kukusudiwa kwenye hilo, kullu man lam yattasil sanaduhu, kila ambaye haikuungana sanadi yake, fayashmilu aqsamu arbaa kulliha, basi hukusanya mafungu manne yote hayo. Mithalu dhalika, mfano wa hilo, ma rawahu al-Bukhari, kila alichopokea Imam Bukhari, faqala, anasema hadathana Humaidi, ametueleza sisi Humaidi Abdullah ibn Zubair, qala, akasema hadathana Sufyan qala hadathana Yahya ibn Sa'id al-Ansari qala akhbarni, amenipa khabar mimi Muhammad ibn Ibrahim at-Taymi, annahu, hakika yeye sami'a Ilqama, alimsikia Ilqama ibn Waqas Al-Laythi yaqul, akisema sami'tu Umara, nilimsikia Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu ala al-mimbari, akisema juu ya mimbar, qala, akasema sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Yeye alimsikia Mtume sallam yaqula, asema innamal a'malu binniyat, hakika matendo yote hufanywa kwa nia, ila akhir, mpaka mwisho wa hadithi. Fa idha hudhifa, basi pindi akiondoshwa min hadha sanadi, kutokana na hii sanadi Umar, akaondoshwa Umar ibn Khattab, sumia, basi huitwa mursalan. Hadithi ni nini? Mursala. Wa idha hudhifa min, na pakiondosha ndani yake Al-Humaidi, sumia muallaqan, huitwa nini? Muallaqan. Wa idha hudhifa minhu Sufyan, akiondosha ndani yake Sufyan wa Yahya ibn Sa'id, pamoja na Yahya ibn Sa'id, fasumia ma'dhulan, huitwa nini? Ma'dhula. Wa idha hudhifa minhu Sufyan wahdahu, atakapoondosha Sufyan peke yake, au ma Taimi, au akaondosha pamoja na Taimi, sumia, huitwa munqati'an, huitwa nini? Munqati'an. Wa hukmuhu, na hukumu yake, wa munqati'u sanadi, na ile ambayo iliyo katika sanadi, bijamii aqsamihi, katika mafungu yake yote, mardudun, hadithi hiyo inakuwa ni yenye kurejeshwa, haikubaliki. Liljahli, kwa kuwa ujinga au kutokufahamika, bihali mahdhufu, katika hali ile ya kule kuondosha kwa mtu, siwa ma yati, isipokuwa yale yafuatayo. Moja, mursalu sahabi, hiyo hali ya kwanza. Ikiwa mursalu sahabiyu haina shida, lakini asiwe attabi'i. Na pia nukta ya pili, mursalu kibaru tabiina, ikiwa mursalu katika wale wakubwa katika tabiina, kama vile Sa'id ibn Musayyib na Urwa ibn Zubair, hawa wakiwa kama hawa, inda kathiri min ahli alilmi, wengi katika watu wa ilmi wanadai kwamba idha addahu, pindi ikitiwa nguvu mursala akhar, na mursala mtu mwingine ambaye na sahaba mwingine ambaye au na tabi'i mwingine ambaye ni ana sifa ya ilmu na ukubwa, au amala sahabi, au akafanyia kazi sahaba, au qiyas, au ikatumika katika njia ya qiyas, pia hutumika hiyo. Nukta tatu, almuallaqu idha kana bisighatihi, pindi itakapokuwa katika sigha yake jazmi ya kukata, fi kitabi, katika kitabu muzmati sihatihi, kilicholazimiana kwa kusihi kwake, ka sahihi al-Bukhari, kama ikaja katika sahihi al-Bukhari, haina shida. Nne, majaa muttasilan, ile ambayo ilikuja katika njia muttasil, min tariqi akhar, katika njia nyingine, watammat fihi shuruti qabuli, na pametimia ndani yake sharti ya nini? Ya kukubalika, hizi ambazo tulizozitaja sharti nne.